أرسله رحمة للعالمين فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم. صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل لكم انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. صدق الله العلي العظيم. صدق ربنا ذو الجلال. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء أمراضنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم اجعله زيادة في أعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين آمين. Ahibati fillah, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Ijumaa ya leo hii kupata fursa nyingine tena katika kikao chetu Maidatul Quran, kizungumza tafsiri ya Quran, na bado tuko na Suratul Mujadala au Suratul Mujadila. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia masala mazito sana katika kutangamana kwetu katika vikao vyetu mbalimbali tunavyojumuika pamoja, hasa zaidi majlis ya ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini. Mara nyingi tumezungumza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuleta amri hutumia lugha hii au huwaita alladhina amanu. Kasema mfano, mtu anaweza kuwa na watoto, amejaliwa watoto sita au watoto watatu, lakini utamwona anapotaka kumtuma mmoja amfanyie jambo fulani, kuna yule huwa anamuita mwanzo, anamtuma yule, anawaacha wengine wote, anaita jina la huyu fulani, na mara nyingi kazi zake humpa yeye. Kwa nini iwe ni huyu na wako wengi? Bila shaka ana sababu yake, huenda akawa yule ni mtiifu zaidi na amempenda kwa utiifu wake, kwa sababu hufanya ile kazi yake kwa roho safi na hachoki na huifanya kwa moyo wake wote. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu na ni wengi, wamejaa katika ardhi yake, lakini Allah ameleta sheria, anataka zifuate zile sheria zake. Amekataza, kuna mambo hataki yafanye. Kuna wale waliomsikiza Mola wao wakasema, sisi maadamu Mwenyezi Mungu ameamrisha tufanye kadha, lazima tutekeleze. Wako mstari wa mbele. Na Mwenyezi Mungu amekataza kadha, sisi lazima tuache. Wakaona wana haki ya kumsikiza Mola wao waliowaumba, na kila analolisema wanalikubali. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye Kwa furaha yake ameamua kwamba ikiwa ana sheria ataka kuileta atazungumza na hawa, kwa sababu hawa wengine hawamtaki, hawa wengine zimekuja sheria zake, walam yaltafitu ilaiha, zile sheria hawakuwa na haja nazo wala hawana haja na sauti ya Allah subhanahu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiamrisha au akikataza, huwa khusu alladhina amanu, wale walioamini, kwa sababu hawa ni wasikivu, nyoyo zao ziko hai na ni watiifu na ni haraka watafanya analolitaka. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu mlioamini, idha qila lakum, mnapoambiwa wakati wowote mahali mlipokaa, tafassahu fil majalisi, toeni nafasi katika makao yenu, mtoleeni nafasi mwenzenu katika apate nafasi ya kukaa. Fafsahu, basi jongeni mtoe nafasi. Wa idha qila lakum inshuzu, na mnapoambiwa simameni, fanshuzu, mfanye hivyo, msimame. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hii aya ameigawanya mara mbili. Baada hapa akasema yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Twende na sehemu hii ya kwanza. Allah anasema mkiambiwa jongeeni, mtoe nafasi, fanyeni fafsahu, jongeeni ipatikane nafasi mwingine akae. Wa idha qila lakum inshuzu, na mkiambiwa simameni, fanshuzu, usimame ili umpishe mwingine akae nafasi ile kulingana na sababu zake. Turudi katika haya mazungumzo tupate sababu yake, ndio tutaelewa vizuri kulitokea nini na kwa nini Allah aseme hivi. Ulama wa tafsiri wanasema kana ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam shadidi taalluqi bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimpenda Mtume sana, mapenzi ya ajabu, kwamba mtu saa zote ataka akae na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahali Mtume yuko hataki awe mbali. Harisina ala majalisihi hirsan la hududa lahu, na walikuwa na pupa kupatikana kwenye vikao vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani mtu asikose kukaa na Mtume anapozungumza, anapowafunza masahaba, anapotoa ilmu kwao. Walikuwa masahaba waking'ang'ania nafasi za mbele kukaa pale, harisin ala hudhuri hadhihi almajalis, walikuwa na pupa kweli wahudhurie majlisi yake, na sio kuhudhuria tu, wa ala an yakunu fi muqaddimati sufuf, walikuwa wakikimbilia kuwahi sehemu ya mbele, kuwa karibu na Mtume sallam, talaban lilqurba min Allah azza wa jalla, na wanafanya hivyo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu na Mtume. Yaani masahaba hakuna jambo ambalo wanaliona ni kubwa kama kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsikiliza Mtume maneno yake anayoyazungumza. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanasongamana na kushindana kuwa mbele, kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili likawa linaleta tabu, nashaat minhu alizdiham, ikawa linaleta msongamano na kushindana, kila mmoja awahi nafasi ya mbele. Ikatokea Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam jalisun baina ashabi, amekaa na masahaba, masahaba wamemzunguka, wamesongamana kwelikweli karibu naye. Fajaa qaumun min ahli Badrin, mara wakaingia masahaba min almuhajirin wal ansar. Hawa watu walikuwa katika vita vya Badri, wameingia wamechelewa, na nafasi imejaa mbele, hamna mwanya kabisa wa kuwa mtu anaweza kupata nafasi akae karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana an-nabiyu alayhi salam ya'rifu linnasi makanatahum wa yunzilu nnasa manazilahum, na Mtume alikuwa akiwajua watu kwa daraja zao, anawafahamu walivyo imani zao na mapenzi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alikuwa akiwaweka watu na nafasi zao. Tukisema nafasi zao kulingana, si nasaba kwamba huyu ni mlango mkubwa au huyu ni tajiri mkubwa sana au huyu ni rafiki yake zaidi, la, akiwaweka kulingana na imani zao. Wanasema maqamuka laisa fi makanik walakin fi makanatik, nafasi yako sio mahali pa kukaa utengewe nafasi kwamba hapa ndio kwako, ndio nafasi yako, ndio heshima yako, la, lakini nafasi yako ni daraja yako kwa Mwenyezi Mungu uko vipi. Tofauti na wanadamu wanavyopeana heshima zao, wanajuana kwa sababu zao, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliye na imani zaidi kubwa na Mwenyezi Mungu, aliye na mapenzi makubwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyemfanyia Mwenyezi Mungu mambo mazito, huyo anakuwa bora kuliko mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba waliouawa Badri, waliouawa siku ya Uhud, alikuwa akiwazika watu wawili au watatu katika kaburi moja. Sasa katika kuzika watu wawili, yupi atatangulia mwanzo kuwekwa katika lahad? Yule mwanandani, nani atatangulia? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtanguliza aliyehifadhi Qur'ani nyingi zaidi kumshinda mwingine. Aktharuhum Qur'anan, yule ambaye ana Qur'ani nyingi zaidi ndio anatangulizwa, kwa sababu huyu amehifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an. Na Qur'ani hakuna kilicho thamani zaidi yake, hakuna kilicho kitukufu zaidi ya Qur'an. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Kwa hivyo Mtume alikuwa akimtanguliza sahaba ambaye ana Qur'ani nyingi zaidi, kuonyesha heshima ya mtu sio ukoo wake wala nasabu yake wala mali nyingi aliyonayo wala ukarimu na mtu, la, ni imani yake. Mumin huwa ana daraja kulingana na imani. Sasa watu wa Badri, masahaba hawa walipopigana vita vya Badri, Allah subhanahu wa ta'ala alifurahi sana, yani Mwenyezi Mungu alishangazwa na imani ya hawa watu. Allah subhanahu wa ta'ala alishangaa. Mtume aliwaambia kuna mahali tunataka kwenda mara moja, kazi ndogo tumalizane nayo turudi. Hata baadhi ya masahaba walipojitokeza wenzao wakaona basi tosha, hao wakienda watafanya hiyo kazi. Na watu walitoka bila silaha za kujiandaa vita. Walipokwenda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa anakwenda kuutegea msafara wa Makuraish raji'atan min ash-Sham. Ule msafara ulikuwa unarudi kutoka Sham. Kiongozi wa ule msafara ni Abu Sufyan, kuna watu 40. Msafara umesheheni mali ya Makuraish. Matajiri wa Makka wamemkabidhi Abu Sufyan mali yao kwenda kununua bidhaa Sham, warudi waje wafanye biashara Makka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam autegee ule msafara, auteke nyara ule msafara, achukue ile mali, kwa sababu Makuraish waliwanyang'anya mali masahaba, waliwazuia baadhi ya muhajirin, wakawazuia kuhama na mali yao, wakawanyima masahaba kuhama na ile mali. Mfano wa sahaba mmoja anaitwa Suhaib Rumi. Sasa Mwenyezi Mungu akataka kuwarudishia ile mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa amri kuutegea ule msafara. Alipokwenda ule msafara hawakupata. Abu Sufyan alipata fununu kuwa Muhammad ametoka na jeshi kuja kuuteka nyara msafara wao. Abu Sufyan akakwepa na njia nyingine, akasalimika, ile mali haikupatikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akatuma salamu. Alikuwa shatuma mtu kwenda Maka awajulishe Makuraishi watoke kuja kuhami msafara wao, kwa sababu wao ni watu 40. Abu Jahal wakati huo ndio rais wa Makka, akaitisha kikao cha dharura kushauriana na kuandaa jeshi haraka na mali ichangwe, michango yao, watoke na jeshi. Ukapatikana idadi ya watu 950 na mali nyingi wamebeba, wakajiandaa na vilivyo kabisa na silaha nzito nzito, wakatoka na msafara na jeshi wanakwenda kuhami msafara, lakini hawakufika mbali, zikaja salamu mara ya pili kwamba msafara wao uko salama, haina haja ya wao kuja. Abu Jahal alipopata hii habari akawaambia wenzake, mnasemaje? Wengine wakasema maadamu msafara uko salama, turudini, haina haja ya vita na Muhammad. Abu Jahal akasema haiwezekani, Muhammad hawezi tutisha sisi, sisi tunaogopewa na Waarabu na heshima yetu iko juu. Leo tutatishwa vipi? Muhammad atasubutu vipi kuuteka msafara wetu wakati hakuna anayepora mali yetu? Sisi Makuraish tunaheshimika. Waarabu na uhuni wao wakiona mali ya Makuraish wanaipisha, kwa sababu sisi ni waheshimiwa, sisi ni walinzi wa Alkaaba, sisi ndio tunaowapokea wageni Maka. Muhammad atatuonyesha unyonge namna gani? Tuonekane sisi tunamwogopa, lazima twende tukakabiliane naye. Kwa hivyo Abu Jahal akaamua kulipeleka jeshi Badri wakutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko na watu 313 na hawakujipanga na silaha za vita, lakini habari Mtume ameipata kwamba Makuraish wanakuja na jeshi la watu 950. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashauri masahaba, akawaambia, ukweli mimi nilitoka kuutegea msafara wa Abu Sufyan na una watu 40, tuchukue ile mali yao, lakini msafara tumeukosa, na hivi sasa nimepata wahi kutoka kwa Allah. Allah ananiambia imma al-iru wa imma al-nafir, mawili, ima muuteke msafara wa Abu Sufyan ama mkutane na jeshi la Abu Jahl. Kwa hivyo msafara tumeukosa, iliyobaki ni kwenda kupambana na vita na Abu Jahal na jeshi lake. Mnasemaje?
Masahaba wakijiangalia ni watu 313 na jeshi la Makuraish 950. Hapa kama ni wewe unashauriwa, utasemaje kweli? Utaenda Badri ama utasema turudi tujipange? Kwa sababu jeshi la Makuraish ni mara mbili au mara tatu ya lile jeshi la Mtume. Lakini ajabu masahaba majibu walioyatoa, wakamwambia Rasulullah, sisi tukusikiza wewe, sisi tuko tayari, hata ukisema ukiingia kwenye bahari tutavuka na wewe, na ile amri yako utakayotoa hairudi nyuma. Hata ukasema vita tunaanzia hapa mpaka tufike Barkil Ghimad, tuko tayari. La naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ahuna qa'idun. Hatuwezi kuambia kama Bani Israili, nenda wewe na Mungu wako kapigana, sisi tutakusubiri hapa. Lakini jawabu letu idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda na Mola wako upambane na sisi tuko nyuma yenu, tuko nyuma yako ya Rasulullah. Mtume alifurahi sana ujasiri wa hawa watu, na hawaogopi, wako tayari kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasikia yale majibu. Na masahaba kweli walikwenda mpaka wakafika Badri, wakapambana na jeshi la Makuraish, wakapata ushindi mkubwa sana. Mwenyezi Mungu kwa ile furaha aliteremsha kikosi cha malaika 5,000 wakiongozwa na Jibril alayhi salam. Jibrili alifunga kilemba cha kijani wakati huo, anateremka na farasi wake. Allah anasema idh yuhi rabbuka anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Allah anawaambia malaika, nendeni katika ardhi, teremkeni katika uwanja wa Badri, fathabbitu alladhina amanu, muwape msaada wale kikosi changu cha waja wangu walioamini, muungane na wao. Tena Allah akawapa training ya ghafla, akawaambia fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan, munamkata kafiri kichwa ama munamkata vidole. Jibril akawa anateremka na kikosi. Mtume sallam anaona kikosi cha malaika wanateremka. Sheitani alikuweko kuwapa moyo nguvu wale makafiri. Alipoona hichi kikosi kinateremka, yaani vita wamehusishwa mpaka malaika na Jibril yumo ndani, aliwaambia wenzake, inni bari'un minkum, jamaa mimi simo. Naye aliwaambia twendeni, hakuna atakayewashinda, inni jarun lakum, mimi niko na nyinyi, hamwezi shindwa vita. Alipoona kikosi cha malaika kinateremka katika ardhi, alijua mambo mabaya, akamwambia wenzake, jamaa mimi simo, inni ara ma la taraun, mimi naona msiyoyaona, mimi naona jeshi lingine sio hili. Akaenda zake. Masahaba walipambana, vita vilimalizika na ushindi upande wao, waliwaua watu 70, wakawa na mateka 70. Waliporudi Maka baada ya vita vimemalizika, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha kwa mtume maneno makubwa sana, awafahamishe, awape salamu zinatoka kwa Allah watu wa Badri. Allah anasema i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, enyi watu wa Badri, fanyeni mutakalofanya, mimi nimewasamehe. Yani faraha ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia watu wa Badri, afanye mtu lolote atakalo, mimi nimemsamehe. Maneno mazito sana yanamaanisha kwamba hawa watu ni watu wakubwa mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu aliwapa nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu kukwambia fanya lolote utakalo. Hawa masahaba kuanzia hapa yalipoteremka maneno haya, Mtume alikuwa akiwapa heshima kubwa sana.
Alikuwa akiwapa heshima na masahaba wengine wakiwatambua. Hata siku moja ilitokea katika hawa watu wa Badri, mmoja alifanya kosa la jinai, ilikuwa uwawe, anyongwe kabisa, na hiyo ni kanuni inajulikana. Mtume alipanga kwenda kuvamia Maka iwe ghafla, Makuraishi wasijue. Alishauriana na wale wakuu wa vita anaowashauri mmoja kati yao. Baada ya kikao kimekwisha, Mtume aliwaambia hii ni siri, stop. Akaandika barua kuwapelekea Makuraish. Kuna watu waliishi nao, waliacha watoto wake kule, mali yake, kuwajulisha kwamba jamaa, hali inayokuja kuna hatari, mujipange, kama kuwasaidia na shukrani yake kwa wale watu. Ile barua Mwenyezi Mungu akamjulisha Mtume kwamba kuna mtu anapeleka barua ichukuliwe, iko na mwanamke, imebebwa na mwanamke, anarudi Makka, wamekuja Madina na shughuli zake. Ali ibn Abi Talib, Miqdad na Zubair bin al-Awwam haraka sana wakamwahi yule mwanamke mahali panaitwa Raudhatu Khakh, wakichukua ile barua wakaileta kwa Mtume. Ikisomwa ile barua, min Hatib bin Abi Balta'a ila nasin min almushrikin, hii barua yatoka kwa Hatib bin Abi Balta'a na wapelekea jamaa mushriki Makka. Hatib bin Abi Balta'a yuko pale, na siku ya kikao Mtume alipokuwa na washauri na kuwapa ile habari alikuwepo, min kibari almustasharin, katika watu wakubwa wanashauriwa mambo mazito. Hii barua ameandika yeye, Umar yuko karibu na yeye, ambia Rasulullah, da'ani adribu unuqa faqad nafaq, ya Rasulullah, nipe ruhusa mimi nimkate shingo huyu, huyu ni unafiki mkubwa amefanya, huyu hafai kuwa hai, nipe ruhusa nimalizane naye, mkate shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Umar, unao uwezo wa kumkata shingo huyu? Una uwezo huo Umar? Mimi sina. Innahu shahida badran, huyu alikuweko Badr, wewe waweza kumkata shingo yake? Mtume alimwambia Umar swala hilo, Umar alinyamaza kimya, akajua kesi ni kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia watu wa Badri, fanyeni mtakalo, nimewasamehe. Umar anataka kumkata shingo, Mtume akamwambia waweza? Huyu alikuwa Badri. Kisha Mtume akamuuliza, wewe mbona wafanya hivi? Akamwambia Rasulullah, kufanya hivyo kwamba ni nifaq, damu ni nzito kuliko maji, lakini imani yangu iko safi kabisa, basi nimeteleza tu, huruma nyingi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kumkubali kwamba bado ni mu'min, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Mwenyezi Mungu alimjumulisha katika mu'minin, kesi kamalizika hivyo. Kwa hivyo watu wa Badri walikuwa ni watu wakubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba, masahaba wamesongamana kwelikweli, nafasi imejaa mbele yake. Wameingia watu katika Badri, wengine ni Ansar, wengine Muhajirin. Walipofika pale, jau wasallamu, walisimama, hamna nafasi mahali pa kukaa, wamesimama wale jamaa. Mtume anawaangalia na ni watu wa Badri, wametoa salamu, masahaba wamejibu salamu, walam yatazahzah lahum ahad, hakuna hata aliyebabaika na wao, hakuna hata aliyegeuka kuwaangalia. Kila mmoja kimya pale alipo, ametulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anawaangalia masahaba, wanajifanya hawamu kabisa, hata hawana habari nini kinaendelea. Tendo hili ambalo limefanyika hapa, lam yakun intiqasan li ashabi rasulillah, haimaanishi kwamba masahaba wanawadharau hawa watu hawawajali, illa anna kulla sahabiyin yahrisu hirsan shadidan an yakuna maa nabii ila jamb, ni kwamba kila sahaba hamu yake awe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe bavuni pale karibu na yeye, wa an yakuna fi sufufi alawwal, Na awe yuko mbele, safu ya mbele kabisa na Mtume sallam. Sasa hao mabana walikuwa wapi? Kila mmoja amekazia ile nafasi, shadidatul izdiham, wamesongamana wale masahaba, kila mmoja anaona mimi hapa nikijongea nitakuwa naenda mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakazuia. Mtume anawaangalia mmoja mmoja, hakuna anayejali kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata shida kumwambia mtu simama. Ilikuwa anatamani kwamba mmoja mwenyewe tu asimame kama heshima ya hawa jamaa, lakini hakuna anayefanya hilo. Fataallama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume kawa inamuuma moyo wake. Wa urifa dhalika fi wajhihi au min wajhihi, wakamgundua masahaba kwamba Mtume amekasirika, Mtume haoni raha. Sasa kufanyike nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona maadamu hawataki na kila mmoja anajifanya haelewi, akawasimamisha baadhi ya watu wanasimama, yani ampishe yule, wajongee masahaba kupatikane nafasi, yani kwambia jongeni wale wapate nafasi. Basi wakatoa nafasi zao, masahaba wakakaa wale watu wa Badr. Lakini masahaba walishangaa, kwa nini mtume afanye hivyo? Lakini wanajua hawa ni watu wa Badr. Sasa ili wasinungunike sana, wasione mtume anakwenda kinyume na maagizo anayoyasema yeye mwenyewe, kwa sababu mtume anasema la yuqimu ar-rajula ar-rajul fi majlisihi liyajlisa fihi, haifai mtu amsimamishe mwenzake mahali alipokaa kisha yeye ndio akae. Sasa unaona vipi mtume anazungumza hivi, anafanya hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha adabu ya majlis ya ilmu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waja wangu mlamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, munapoambiwa tafassahu, toeni nafasi katika majlis, jongeni, wasi furjatan li akhik, jongea utoe nafasi mwenzio akae, fafsahu, kwa haraka sana fanyeni hivyo. Wa idha qila lakum unshuzu, na mnapoambiwa simameni, fanshuzu, msimame. Mnapoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam unshuzu, yani simama, fanshuzu, fanyeni hivyo, simameni mutoe nafasi wapate kukaa ndugu zenu albadriyin. Kwa hivyo hili Mwenyezi Mungu alilizungumza mwenyewe kwamba lililofanyika pale si jambo la makosa. Hawa watu wa Badr wana nafasi nyingine baina ya masahaba. Kwa hivyo hii aya inazungumzia adabu almajlis, adabu ya vikao, hasa majlis ya ilmu, majlis ya ilmu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo alikuwa akilikataza na anachukia ni mtu kumsimamisha mwingine nafasi mwenyewe amekaa kisha akae. Man sabaqa ila majlisin fahuwa ahaqu bihi, anayetangulia mahali amekaa yule ana haki na pale mahali, ima yeye mwenyewe ainuke aende kwingine, lakini yeye ana haki, hafai. La yanbaghi limuminin an yuqima ahadan thumma yajlisu makanahu, ni makosa mwingine amsimamishe mtu alafu akae ile nafasi, illa min tawaiyati nafsihi takriman lahu, pengine mtu nafsi yake ajitolee mwenyewe kumpisha ile nafasi. Qad yakunu tafawaqa alayhi bililm, pengine ni mtu mathalan amemzidi ilmu, kwa hivyo amesimama kumpisha ile nafasi takriman lima yahmilu min ilmi, kwa kumheshimu ile ilmu aliyoibeba, ilmu alionayo. Hapa ni sawa. Au hafidhun likitabillah, Au mtu amebeba, amehifadhi Qur'an, amesimama kumpisha ile nafasi takriman lahu, kwa kumheshimu yule mtu utukufu wa Qur'an aliyohifadhi. Au ni mtu amefanya jambo kubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hawa waliotetea dini ya Mwenyezi Mungu siku ile. Hapa mwenyewe amesimama kumpisha, hapa ni sawa. Lakini inapokuwa watu wote wako pale na kila mmoja anajifanya haelewi, basi yani hivi hivi tu, kuna haki ya yule anayeelewa ule uzito ulioko pale kutoa amri kama Mtume alivyofanya. Wanasema la ya'rifu ahla alfadli, la ya'rifu alfadla li ahli alfadl illa ahli alfadl, hakuna anayetambua mwenye fadla ila ni yule aliye na fadla. Yani hakuna anayetambua heshima mwingine ila mtu anayejua wenye heshima ni kina nani, yani wanaowatambua wale watu heshima yao na adabu yao. Na hili ni jambo hufanyika sehemu nyingi. Katika mambo ambayo hupewa kipaumbele kwanza ni ilmu. Ilmu ina sharaf. Ilmu, mwanachuoni ambaye amebeba ilmu ya dini, amebeba maarifa, na si ilmu ya dini peke yake, hata mahali popote mtu aliye na maarifa zaidi ya wengine, kwa heshima yale maarifa aliyobeba, na basi hupewa heshima. Sayyidina Ali karama Allahu wajha, siku moja jalasa maa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib. Na Sayyidina Ali ni mtu mkubwa katika masahaba na ni mtu ana ilmu katika masahaba na yuko aqrabu nnasi ila rasulillah, na katika watu walio karibu na Mtume ni Ali. Ali ni ndugu yake, Ali ni mkwe wake, amemoa Fatima binti Rasulillah, ana vyeo vikubwa na pete kubwa zote. Amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadakhala as-Siddiq radhiyallahu anhu, ghafla amekuja Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, ameingia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Ali amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama kana li Ali, fama kana min al-imam Ali illa an qama wa ajlasa as-Siddiq majlisahu takriman lahu. Sayyidina Ali alisimama, alinyanyuka, akampisha Abu Bakri radhiallahu anhu ile nafasi yake, amekaa na Mtume, Abubakar akakaa. Alitoa heshima kwa Sayyidina Abu Bakr kwa sababu Abu Bakr sayyidu ashabihi. Abu Bakr kwanza ni rafiki mkubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayepinga hilo. Alikuwa rafiki yake kabla ya bi'tha, alikuwa rafiki yake hata hijra. Idh huwa, Mwenyezi Mungu anasema idh qala li sahibihi idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi. Angalia mpaka Qur'ani Mwenyezi Mungu anamuita sahib Abu Bakri, yani sahibi yake. Qur'ani inathibitisha kwamba Abu Bakri ni rafiki yake mkubwa. Masahaba kila mmoja aligura peke yake. Mtume alipokuja omba ruhusa na Abu Bakr Siddiq agure, Mtume alimkataza akamwambia, hapana, subiri, fanya haraka. Mtume alikuwa anamzuia kwa sababu wahame pamoja. Na siku ilipofika akaenda akamweleza Abu Bakar, alitoa machozi kama Rasulullah, naomba tufuatane pamoja. Akamwambia ndio sababu nilikuzuia mimi. Kwa hivyo wakasafiri, wakafanya hijra pamoja, walikaa kwenye pango siku 3 pamoja, sahibi yake mkubwa. Alafu Abu Bakr sayyidu ashabi, ndiye bwana bora wa masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume aliulizwa, man ahabbu nnasi ilayk, ni nani ambaye kipenzi kwako katika watu wote? Akaambiwa maanisha nani, wanaume ama wanawake? Akaambia la, anauliza kuhusu, akasema Abu Bakr.
Kama wauliza kuhusu upande mwingine Aisha, kama wauliza upande huu abuha, babake Aisha. Na Mtume sema ahabbu nnasi ilayhi Abu Bakr. Sasa Ali anajua na daraja ya Abu Bakr ni kubwa sana kwa masahaba. Siku moja Mtume aliwaambia masahaba, hakuna aliyenifanyia wema mimi illa kafatuhu, mimi nilimlipa wema wake, nimemalizana naye, illa Abu Bakr, isipokuwa mtu mmoja Abu Bakr. Asalu llaha an yukafiahu, huyu nimeshindwa nimlipe vipi? Namuomba Mwenyezi Mungu amlipe wema wake. Kisha hadithi nyingine anasema ma nafaani malu ahadin ma nafaani malu Abu Bakr, hakuna mali ya mtu ilinifaa sana mimi kama mali ya Abu Bakr. Hakuna mali ya mtu iliyonifaa mimi zaidi kama mali ya Abu Bakr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa ugonjwa akawa hawezi tena kuja kusalisha, alimwamrisha Abu Bakr asalishe watu. Daraja kubwa sana. Sasa Ali anajua, alipomwona Abu Bakr Siddiq ameingia, alisimama akampisha nafasi yake, akakaa Sayyidina Abu Bakr. Kwa hivyo ataka mu'min afanye hivyo adaban maa ikhwani, hishma na wenzake wanapokaa mahali katika mkusanyiko, basi kukitokea watu walio na sharaf kama hivyo, afanye heshima hiyo, na mtu asijisikie pengine kuomba kujongea aone tabu dhiki nafsi yake. La, Mwenyezi Mungu anasema idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, mnapoambiwa jongeeni basi ujongee. Tena Qur'ani imezungumza na ijaz ajib, anna aljazaa min jinsi alamal. Qur'ani inaonyesha vile unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa hivyo. Hakuna wema unapotea kwa Allah. Tafassahu fil majalisi yafsahi llahu lakum, wewe ukijongea kumpa nafasi yule mwenzako akae, na Mwenyezi Mungu naye.